Kasirika fulani hivi. Mnaweza kubaki hapa ili mziki upigwe nikishamaliza kuzungumza, alafu walimu tutacheza wote. Walimu oye! Kwanza niwashukuru sana walimu kwa umoja mliouonesha kwa mwalimu wenzenu. Mmeonesha kumthamini, kwa kweli amefurahi, na yeye amesema maneno mazito sana hapa ya salamu za Mheshimiwa Rais, na mimi nianze na hizo.
Umebeba mic ya waya. Tutakuwa tufanye interview na Mr. Manguruwe.
Nimezipokea salamu hizo na kwa kweli nitamfikishia kwa kadri zilivyoletwa, kwamba walimu ninyi mmezungumza hapa kwa niaba ya walimu wengine nchi nzima, kwamba mnamshukuru kwa namna anavyowajali, namna ambavyo madaraja amekuwa akipanda daraja kwa daraja kwa lingine, kwa hiyo mnaserereka namna hii.
Sawa. Ukimaliza tu kuongea hapo mheshimiwa. Sawa.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, mmemshukuru kwa ajili ya miundombinu ambayo amewatengenezea vizuri huko mashuleni, mnafundisha vizuri, madarasa yamejengwa, vifaa vimewekwa huko.
Sawa.
Changamoto bado zipo, bado zipo kwenye baadhi ya shule, kwenye baadhi ya maeneo, na shule nyingine ni kongwe, lakini msiwe na wasiwasi, mipango ipo ya kuzifanya shule zote zikae vizuri, na ninyi walimu mfurahie kazi yenu ya ualimu. Dr. Samia oye! Sawa, sasa hizo salamu nimezipokea, lakini pia hapa tulipofika wakati wanaanza kueleza habari za Malkia wa Nguvu 2024, wameonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmojawapo wa Malkia wa Nguvu. Na uzuri wake ni kwamba Clouds Media walishawahi kumpa yeye tuzo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Clouds Media kwa kumtambua Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni mmojawapo wa malkia wa nguvu kabisa ndani ya taifa letu. Lakini sasa pamoja na yeye kwamba alishapata hiyo tuzo, yeye ndio rais jamani, alafu ni mwanamama, alafu yeye mwenyewe malkia wa nguvu. Sasa sisi tunakwama wapi? Hatuna pa kukwama, lazima tufate hizo nyayo. Kwa hivyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Clouds Media Group kwa namna ambavyo mnawajali wakina mama. Leo hapa tangu nifike, nitazungumza sana habari za walimu kwa sababu ndio kundi ambalo nimepewa nafasi ya kutoa tuzo. Nikawa na watazama walimu hapa namna walivyopendeza. Nikasema hamna hata mmoja ambaye anafanana na mimi kwa kichwa. Na sababu ni moja tu, kwa sababu huko nyuma kuna mtu aliashiria hivi walimu wanasuka nywele za mistari na nini. Hapa leo sijawaona hao walimu. Nimeona walimu wamependeza. Yupo lakini kapaka zake rangi fulani hivi kuonyesha kwamba yani tuko vizuri. Asante sana. Kwa hiyo nawapongeza sana Clouds Media Group kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuwathamini wanawake na kuwaona kwamba kwa kweli juhudi zao zinatambuliwa. Na sisi wanawake kwa kweli hatuna hiana, tunapendana. Hata hapa ndani kama ambavyo tumeona jamani, wanawake tuko wengi kuliko wanaume, na wanawake wenzetu waliopata tuzo wote tunawashangilia. Tukiwa na sisi tunajiandaa kwamba mwakani inshallah naweza nikakumbukwa na nyinyi, si ndio jamani? Kwa hiyo tunawatazama wenzetu kwa maana nzuri, kwa maana ya kujifunza kutoka kwao mambo ambayo wameyafanya mpaka wakaonwa na wenzetu wa Clouds. Kwa hiyo Clouds mnafanya kazi nzuri sana. Na sasa natambua tuzo hizi zimeanza miaka mingi kidogo huko nyuma, na huko nyuma zilikuwa haziendi huku mikoani. Tulikuwa tunazisikia Dar es Salaam, alafu mgeni rasmi anakuja pale, watu wanapokea zawadi zao na mambo kama hayo. Lakini sasa mmeongeza wigo, mmetoa nafasi kwa sisi tulioko mikoani. Jamani, Dodoma ndio makao makuu, kwa hiyo mikoani ni sijui ni nje ya Dodoma hivi. Na kwa kweli leo mlivyotisha Dodoma, mmeashiria kwamba Dodoma ndio penyewe, alafu kwingine kunafuata. Pamoja na kwamba Mwaka huu Malkia wa Nguvu 2024 ya kitaifa haijafanyika hapa. Hii ni ya kikanda. Lakini naamini kwamba sisi wote tulioshiriki hapa siku ya leo, kwa kuwaona wenzetu ambao wamepata tuzo na kwa kuwaona wenzetu wale ambao wameshiriki lakini hawakupata tuzo, na namna ambavyo Clouds Media imezunguka kwenye maeneo yetu, naamini tutakuwa tumejifunza kila mmoja wetu namna ya kushiriki, lakini pia kujiboresha kwenye eneo lako. Hata kama hukupewa tuzo, lakini utakuwa umejifunza kwamba kwa kweli kuna watu wanaziona juhudi hizo. Kwa mfano hapa tumeona huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na watu mbalimbali, bila shaka, na tumepeana namba pale, basi yani ndo tunapendana kama hivi, tutaenda zetu kula Miami. Kama tukitaka mapambo tutaenda kwa Siana, si ndo tumesikia jamani? Kwa hiyo na sisi tutafanya bidii tujifunze kwa wale waliofanya vizuri, lakini kwa hili ambalo tunawezeshwa na Clouds Media Group, niwapongeze sana kwa safari hii kuja na mikoani. Sasa hapa mmezungumza habari za nyanda za juu kusini. Nyanda za juu kusini tunawasubiri na tunawakaribisha sana, na sisi tutawapa ushirikiano unaostahili, na mkishafika kule ndio mtagundua kama Dodoma wanao uwezo wa kufunikwa au hawana uwezo. Tunawasubiri, karibuni sana. Na kwa maana ya mimi kama mbunge ninayetoka huko nitashirikiana na nyinyi bila shaka, msiwe na wasiwasi. Na wale walimu waliosimama na mimi mpaka mwisho.